Harmonize ameweza kukerwa sana na kitendo ya Diamond Platnumz kuweza kutoa wimbo one hour baada ya kutoa Ijumaa ya leo. Okay, so Harmonize amekuwa akifanya promotion ya wimbo the whole week, akiandaa wimbo yake kwamba anaenda kutoa wimbo na Rude Boy, na wimbo ilikuwa inaenda kuitwa Best Couples. Hata watu wengine walitarajia pengine ingekuwa ni EP hivi, sio wimbo moja, okay? So baada ya Harmonize kutoa wimbo yake on Friday saa 6 ya usiku, Diamond Platnumz pia alikuja na kuweza kutoa wimbo yake one hour later, okay? So nyimbo hiyo ikaanza kuzima wimbo ya Harmonize ambayo ilikuwa imeanza kutrend, okay? So Harmonize amekerwa kidogo na hicho kitendo, of which tunajua Harmonize anaendanga na anafanya cha Diamond anafanya. So round hii Diamond amemtime akitoa wimbo na yeye akaweza kutoa wimbo pale na Masterpiece kutoka South Africa, ni amapiano hivi, danceable hivi, na Harmonize ametoa wimbo ya kimapenzi hivi kimahaba akiwa na Rude Boy, of which Harmonize kawaida tunamjua kwa wimbo wa mapenzi hivi, tunajua like anakuanga sawa na hiyo wimbo. Watu wengi wanahisia kwamba amemtolea Kajala, okay? So ni kama yeye na Kajala wameweza kurudiana hivi. So where do you think kwamba Diamond akitoa wimbo at the same time ambayo Harmonize ametoa, is it bad? Because tuliona Diamond pia ametoa wimbo the same time ambayo Mbosso alitoa, lakini haikuweza kuzima wimbo ya Mbosso, okay, because wote channel yao imegrow. So automatically kama channel yao wote imegrow, hakuna shida yoyote ile. Ingekuwa channel ya mmoja ija grow, then hapo ndio kulikuwa na shida, lakini mpaka sasa hivi nyimbo hizo zinakimbizana pale kwenye mitandao ya kijamii, hazijawachana mbalimbali. Ya Harmonize ilitangulia kuwekwa kwa YouTube, sasa hivi imeshafika zaidi ya 40,000 views. Okay, na Diamond pia inazidi kukimbia pale pole pole, inaendelea kuifuata. Okay, tukiwacha Diamond pia anaitwa Haje huyu msanii ambaye aliweza kutoka Konde Music, Ibra pia ameweza kutoa wimbo at the same date ambayo Diamond pamoja na Harmonize wametoa wimbo na wimbo yake ni ya kushukuru Mungu hivi. Okay, so what do you think about Ibra? Pia yeye ni kama anataka kuanza kufanya kiki na Harmonize venye Harmonize akawa anafanya kiki na Diamond venye alitoka WCB, ama unaona vipi? Okay, so Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye kiukweli asha grow, ni msanii mkubwa, ako na more than 5 million subscribers. Ukiwa na more than 5 million subscribers haufai kuwa na wasiwasi, kwa sababu ukitoa wimbo lazima tu itaenda kwa mitandao ya kijamii. Okay, so Diamond ndio msanii wa kwanza Afrika kufikisha zaidi ya watazamaji, yani subscribers milioni 10 kwenye mitandao ya kijamii, lakini Harmonize pale ameweza kukerwa kidogo hivi na kujibu shabiki fulani ambaye alikuwa amemuuliza kama kwa nini anasikiaje Diamond akitoa wimbo the same date yenye yeye mwenyewe ametoa. Akasema kawaida Diamond anajipenda yeye mwenyewe na anatakanga video zake ndio ziweze kutrend na za wengine zisitrend. Okay, so what do you think about Diamond Platnumz kuweza kutoa wimbo the same date ambaye Harmonize ameweza kutoa? Is it affecting anything ama ni kitu ambayo ni kawaida kwa wasanii ambao wamesha grow? Okay, because Harmonize, Rayvanny aliwahi sema kwamba haina shida kwa sababu channel zao wote already ziko na nguvu zaidi ya TV station ama radio station, as in ziko na uwezo zaidi ya kuweza kusongeza mziki yao mbali to the next level. Niachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.